ZumaridiNews TV.
Hakuna njia ya mafanikio. Ukikwepa hapa, hakuna njia ya kufanikiwa. Anayoyaelekeza Zumaridi ndiyo mafanikio, ndiyo kanuni anayoitumia yeye. Sanafanya kwa vitendo kabisa. Hapa tunaona anatuelekeza njia anayoitumia yeye, imemfikisha kwenye uungu. Hiyo njia anatuelekeza ili tumfate, kwamba tumieni njia. Atakayefuata hiyo njia atafanikiwa. Barikiwa sana mtumishi Mungu. Atakuwa ni nabii wa kutisha, atakuwa ni nabii zaidi ya kina Danieli, atakuwa ni nabii zaidi ya kina Yoeli, atakayefuata maagizo. Tena sisi tutakuwa watumishi wa kutisha kwa sababu sisi tunaishi na Mungu. Ila shida iko pale, tunaishi na Mungu ila hatufuati kila ambacho Mungu anasema. Shida iko pale. Wenzetu Mungu walikuwa wanamuona kwenye maono, walikuwa waishi na Mungu kama tunavyoishi na hivi, lakini na maana walikuwa wamepungukiwa kumwona Mungu kama tunavyomwona sisi, ila walipata neema kusikia sauti na kuifuata. Kilichowafanya kufanikiwa ni kule kufuata sauti walioisikia kwenye maono. Sasa sisi inatakiwa iwe zaidi ya akina Yoeli, iwe zaidi ya akina Habakuki, iwe zaidi ya akina Danieli, maana sisi tunaishi na Jehova, tunatembea na umbo la Jehova na tunamuona anavyotembea, ameuvaa mwili, anatufundisha kwa vitendo, anatoa sadaka yeye Mungu anatufundisha kwa vitendo, ili na wewe uangalizie pale, na wewe utoe sadaka. Anakuelekeza ili ufate njia zangu nikuinue, inatakiwa ufate, ndipo utafanikiwa. Nenda ukasome Kumbukumbu la Torati nyumbani kwako umetulia. Kama una Bible hii, download kwenye simu, upitie hapo, kwamba mtu anayefuata sauti ya Mungu ana mafanikio yapo, yamejieleza. Mtu anaposikia sauti ya Mungu akapuuza, yapo maelekezo yake. Sasa Mungu hataki kanisa lake tupuuze, maana tukipuuza tunaangamia. Mungu hawezi kuendelea kukutumia, maana anakutuma unakataa. Unakuwa kama Yona anayesikia sauti ya Mungu anapingana nayo. Tayari Mungu akaja akachukua mtango. Kilichomponza Yona kukinzana na sauti ya Bwana. Tena sisi tunataka kuwa mayona, tunaambiwa nenda Ninawi, unaenda Tarshishi, unaenda kwenye eneo ambalo Mungu hajakwambia. Tumeambiwa tutoe sadaka, na sadaka amezipambanua. Sadaka itazuia malaana asije akachukua nyota zako. Hizo laana za umasikini zilitolewa sadaka wakati inachukuliwa nyota yako, kwamba tumeitoa nyota yenye mafanikio, huyo atakufa masikini, ikawekwa na sadaka. Atatafuta atafutavyo mpaka atatoka kwenye mwili bila kufanikiwa. Sasa Mungu ameenda kuichukua nyota kwa nguvu na amekuja kukuelekeza kanuni ili na wewe ujikinge. Akipanda tena shetani kuja kuichukua nyota, anakuta nguvu ya imekuzunguka ili uendelee kuneemeka na wewe. Lakini hapa tumeona jambo ni zito, shida ndio Kipimo ameachilia kama jaribu. Kuna watu wengine watalishinda huu jaribu, wamesikia hili jambo tumeagizwa miezi 3 iliyopita. Kuna watu mtihani wataushindwa wasipofuata maagizo, wakasema kwamba hapa tunapaliliwa tutoe hela, utakuwa umeanguka. Na ndio maana ameingilia kati mchana wa leo. Hata kama kulikuwa kuna mtu anataka kushinda ile jaribu, amekuja kukushika mkono ili na maana ulishinde jaribu. Mbele yetu kuna jambo kubwa. Huu ni mtihani. Huu ni mtihani. Tujifunzeni kwa baba yetu. Hata kama anapotaka kujaza vitu, Mungu wake anaweka mtihani mbele yake. Lakini mwana anang'ang'ana mtihani mpaka anaushinda, na ndio maana Mungu anampongeza. Huu ni mtihani nani? Mzee wa kanisa, huu ni mtihani umesimama. Mungu anapotaka kumbariki mtu, huwa anaweka mtihani. Huu ni mtihani. Mzee wa kanisa, huu ni mtihani wetu. Ni mtihani wetu. Tunakufundisha sheria na protokoli za Mungu ukafanikiwe. Hata ushuhuda wa Yeremia angalau kujenge, yeye mwenyewe alisukumwa. Kwani ni tajiri mno yeye humu ndani ya kanisa. Angalia hata leo ameshaona kama nilitoa laki, nimerudishiwa 900,000, ngoja ninunue tena mahindi bila ya kujengwa, na nauli ni wape masikini ambao hajiwezi. Hiyo ndiyo roho ya utumishi. Kutumika ni kutumikia wengine. Na sasa unapotoa sadaka yako unaenda kuipanda katika roho, imekuwa ni mbegu, lazima yote na lazima izae, lazima Mungu atakubariki. Tujifunze hata kwa ushuhuda huu. Amepanda laki akavuna 900,000 faida. Ameiweka kwa watoza riba ikazalishwa. Ameitoa bila ya kunung'unika. Ameshaona faida ya utoaji, na ndio maana amenunua tena majunia, amepanga hapa madebe. Wale watakaochukua tayari amewavusha tayari, na Mungu hatamwacha salama, lazima amzidishie. Ndiyo mafanikio. Ukitaka kufanikiwa, toa. Toa. Na mimi nakwambia kwamba mtu mwenye uwezo, kama uko hapa una kipato, huhangaiki kama watu wengine. Jua kumtumia Mungu huyu vizuri, mbingu itakuwa ni halali yako. Nakwambia mbingu itakuwa ni halali yako. Wekeza kwenye roho ulikotoka. Unapoitoa inarudi kwenye ufalme. Jenga kwenye ufalme. Watu wenye kipato, wekeza kwa Mungu, wekeza rohoni, wekeza roho. Barikiwe sana. Wekeza rohoni, wekeza rohoni. Barikiwe mtumishi wa Mungu. Wekeza rohoni, usiusikilize mwili. Tatizo wanadamu mmemezwa na sauti ya mwili, mwili imewameza, roho hana sauti. Na hapa sasa hivi aliyetumwa ni roho, lakini imesikiliza sauti ya mili yenu. Mili inaongea tutakula nini? Hiyo ni sauti ya mwili. Mnataka kuwa kama Adamu. Adamu wa kwanza ni roho aliyepewa agano la Edeni. Hawa ni mwili. Mnasikiliza sauti ya mili yenu. Mili ndiyo mwanamke. Bwana anasema na Hawa na Barikiwa mzee wa kanisa. Na ndio maana Mungu alisema na tumfanye mwanadamu kwa sura ya Mungu. Kwa sura ya Mungu mwanadamu akaumbwa. Mwanadamu ni nani anayefanana na Mungu? Ni roho yako ndio imebeba utumishi, ndio imebeba uzee wa kanisa, ndio imebeba karama, na hiyo ndio inakuja kupewa nyota. Umepewa maagizo na Mungu wako. Wewe roho umetoka mbinguni, amekupa maagizo Mungu wako, baba yako hiyo. Mbona unaisikia sauti ya mke wako Hawa? Hawa ni mwili, na ndio maana alisema huyo mtu sio vyema kuishi peke yake, tumfanyie msaidizi. Msaidizi ni mwili anayesaidiana na roho. Sasa shetani anakuja kusema na mwanamke Hawa, na maana Mungu amemwambia Adamu, toa sadaka nikubariki. Halafu mwili unasema hivi, nina maana tutakula nini? Sasa angalia, Adamu anasikiliza sauti ya mwanamke, na ile sauti ya kwamba tutakula nini haijatoka kwa Mungu. Hiyo ni sauti imetoka kwa shetani. Unataka kula tunda. Mwanamke ni mwili wako, anasaidizana na roho. Adamu ni roho yako. Sasa na maana Mungu ameiagiza roho ambayo imebeba utumishi, lakini angalieni, mnapingana na sauti ya Mungu, mnafuata sauti ya miili yenu. Angalieni, mtakuwa kama Adamu. Alifuata sauti ya shetani ndani ya mwanamke, akajikuta agano alilofunga na Mungu likaondoka. Roho zenu hazina sauti, miili yenu ndio ina sauti. Sasa familia ikitawaliwa na mwanamke, hiyo ni familia. Angalieni miili yenu imewameza mpaka mnashindana na sauti ya Mungu. Yaani mtu yuko radhi kusema kwamba mimi sadaka sitoi, na anamgomea Mungu. Sasa na familia iliyotawaliwa na mwanamke, mwanamke akikataa mwanaume hafanyi, kwa sababu mwanamke amekataa, hiyo familia inaongozwa na mwanamke. Sasa maisha yenu ya kiroho yanataka kutawaliwa na sauti ya miili yenu. Barikiwa. Mmetawaliwa na miili, mnaongozwa na Hawa. Aliyekabidhiwa agano sio Hawa. Hawa alikuwa ni msaidizi. Mwili wako ni msaidizi kuja kanisani, ila aliyepewa kalama ni roho yako iliyotoka kwenye ufalme. Fuata sauti ya Bwana wewe. Unataka kumfuata Hawa ambaye maisha yake ni kwenye funza. Unajenga kwenye maisha ya Hawa. Sasa na mwanaume aliyetawaliwa anajengaga ukweni, ila kwa wazazi wake wanalalia majumba ya makuti. Sauti ambazo zimemezwa na wanawake. Akikoma mwanamke, mwanaume anaenda kujenga ukweni, ila wazazi wake akimwambia mtoto wetu tujenge huku, anakataa. Ila ukweni amesimamisha majumba. Sasa ukweni ni wapi? Maana mwili wako hauna neema ya kwenda mbinguni. Unajenga majumba na maana unajenga Na maana unajisukuma. Amekuomba baba yako laki, aliyekupa uhai, baba yako wa kiroho ameomba matumizi, ila mnabisha, mnajenga ukweni. Hayo majumba utaenda nayo mbinguni ya ukweni, na mali ukijenga ukweni hiyo imebaki ya huko. Barikiwe. Ila iwepo utaenda nayo mbinguni, kalamu utaenda nayo mbinguni. Haya majumba ni ya mwili, hayana faida kwenye ufalme. Sasa mwanaume anajenga ukweni, nyumbani kwao ana shida. Akikoa mwanamke anafuata sauti ya mwanamke. Sasa jipeleleze, kama wewe roho unatawala mwili, mwili amekutawala wewe. Unayesema kwamba mimi sitoi sadaka, umetawaliwa na sauti ya mke wako. Mwili hauna sauti, umetawaliwa na mke wako, hauna sauti. Mwanamke akitawala familia, baba ana sauti kuwasaidia nyumbani kwao. Sasa jipeleleze, mwili wako umeutawala, una hela lakini umeibana. Ama mwili anasema usiitoe, tutavaa nini? Hiyo ni sauti ya mke wako. Hauna mamlaka ya roho, umepigwa shutama bila yungu. Hakuna hizo, tunaenda kununua matofali. Mwili hauna sauti. Jikakamue basi kama mwanaume kwamba kama ni hivi, aliyesema ni baba aliyenizaa, natoa matumizi kwa baba. Jikakamue basi kama mwanaume roho. Mbona umetawaliwa? Mmetawaliwa na sauti za wake zenu. Miili yenu ndio wake wa roho, ndio wasaidizi. Nyumbani kwako wewe roho umejenga nini kwenye ufalme unakokwenda? Mbona umejenga kwenye maeneo ya mwanamke? Maana mwili unaishia duniani. Je, nyumbani kwako ulikotoka umejenga nini? Umejenga nini? Maana nyumbani kwako roho ni mbinguni, nyumbani kwa mwili kwenye udongo. Je, nyumbani kwako umejenga kitu gani? Maana kuna wakati utatoka kwenye mwili wake. Je, utaenda kufikia wapi? Na tunaeleza kila siku, kuna watu mbinguni wanafikia kwenye kiwanja, maana alijenga tu ukweni, alisahau kujenga nyumbani. Umefika wakati wa kurudi nyumbani, hakuna hata tofali. Sasa ukirudi mbinguni, majumba hayo unayaacha duniani, magari unayaacha duniani. Je, mbinguni unaenda kufikia wapi? Umejenga nyumbani kwenu? Ukifika wakati wa kurudi kwa baba yako, unaenda kulala wapi? Anakuambia baba yako, tuma laki tununue matofali wewe ya kiroho, tuma 50,000 tununue minondo. Unakataa. Mwanamke anapiga kelele, haiwezekani, hela hazitoshi. Jikakamue kama mwanaume. Miili yenu imewashinda kuitawala, miili imewatawala. Na ndio maana mpaka mnakuwa wazito. Miili imewatawala wanadamu, miili imewatawala. Sauti ya miili yenu imewatawala, na shetani anatumia sauti ya miili yenu. Mnakinzana na Bwana, mnaona kama maisha ya kiroho mnadanganywa.
Lakini angalia maisha ya mwili yana ukomo, ila maisha ya roho hakuna mwanadamu atakaye kuibia. Maisha ya kimwili utawaachia wengine. Hata hiyo pesa uliyoweka kwenye akaunti, Bwana akiamua kuambia rudi nyumbani, hautaenda nayo, utawaachia wengine. Ya heri wekeza kwenye ufalme. Sikiliza wewe uliye hapa, wewe unatawala. Kama unatawala lazima uwe na sauti. Umeambiwa na Mungu kwamba fanya hivi, fanya. Miezi mitatu imagine. Sasa utaendaje kutumika? Umetawaliwa na mwili. Kama baba anakuelekeza hufati, ukienda kujitegemea ni nani atakuelekeza na ukafata? Sasa utawezaje utumishi? Utumishi utawezaje kama sasa hivi unaelekezwa na wazazi, umekataa kufata sauti ya wazazi? Je, ukijitegemea utawezaje? Kama sasa unashindwa na ukijitegemea utashindwa tena, utashindwa zaidi ya hapa. Haya maisha unayoelekezwa ndiyo maisha ya baadaye, yatakusaidia kulijenga kanisa lako. Ile tabia uliyoitoa kwa wazazi itakusaidia kulijenga kanisa lako. Hayo unaopewa na Zumaridi. Fata nabii. Kama kuna mtu hajatoa na leo tena ametamka baraka na kazi ya pale, hebu jihoji, ni roho gani inayokuzuia ndani yako? Una roho gani? Maana roho wa Mungu lazima afate sauti. Kama kuna roho inapinga, una roho gani hiyo ya kupinga? Hiyo roho inayokupa uzito sio roho ya utumishi, ni roho nyingine inakupotosha, ili watu wakipokea nyota, ili baadaye uje ulie. Hebu nakuomba hiyo roho uiache iende zake, fata roho ya Zumaridi ili ufanikiwe. Fata kabisa, nilikuwa na kazi yako. Angalia unafata sauti gani. Umeambiwa ni mwezi wa tatu. Je, ile sauti umeifata? Kama umeifata umefanya nini? Mbona sauti ya mwili unaifata? Utumishi huko kwenye mwili, uko rohoni. Usicheze na utumishi. Hebu kila aliyeko hapa fata sauti ya Zumaridi ili ufanikiwe. Jipige pige hizi siku ambazo zimebaki. Acha kudharau, acha kudharau. Kama uko hapo unadharau, nakupa pole, kemea roho ya kudharau. Na utakuja utambue kwamba kweli alikuwa anatuambia ni Mungu. Umeshapita wakati na uwezo ukafanya kama wakati umepita, ila kwa sasa wakati wa kufanya upo. Fanya hima, utoe sadaka. Hiyo roho inayokusemesha sio roho ya utumishi, ni roho ya shetani. Kama alivyosemeshwa Adamu, alipotoka Adamu ikaja sauti ya shetani ikapitia mwanamke, na sauti ya shetani inapitia kwenye maisha yenu, inaanza kukuelekeza sasa, ukitoa hiki hiki utafanyaje?
Kwani Mungu wakati anakuambia kutoa hakuyatambua maisha yako? Anayatambua, ila anayatengeneza maisha yako katika roho yasiwe na mageti. Hiyo roho unayoitii inakujengea ukuta usioweza kuupita. Bomoa kabisa ukuta, tena kwa roho nyeupe bila ya kunung'unika, ndipo utamwona Mungu kwenye maisha yako. Hata mashetani wanafanikiwa kwa kufuata protokoli za shetani. Mungu anatueleza tunapambana na roho aina gani. Ana nguvu lakini anatembea na makafara. Na hapa amesema shetani amefanikiwa kuikamata dunia kwa makafara. Hata ndugu zetu bado kuna watu wanatoa makafara, kuna watu wanaenda kwa waganga, kwa wakitoa makafara yao ile asili inakufuata. Inatakiwa wewe na maana ujidefense na sadaka zako wewe mwenyewe. Ukitoa sadaka yako inakuwa defense kwako. Hata kama akifanya matambiko, na maana ile cheni ya matambiko inakatwa na mzizi wa sadaka. Unajitegemea. Tuachane na shetani, ndugu zako tu ambao hawako hapa, hujui wanachokifanya, na akianza kukaa uko mpaka na jina lako analiandika, mtafuteni na huyu, linaandikwa na jina lako kwenye orodha ya matambiko yao. Hata kama hautakuja wanakujadili pale, unavutwa na hizo roho, na ile roho iko kwenye ukoo inakujua, inahangaika kukuvuta urudi, na ndio maana huku inakufanya uharibu, ili uondolewe kwenye imani, ili ujikinai urudi kwenye ukoo wako. Tuweni wajanja watumishi. Hii ni vita, hii sadaka ni vita. Mbele yetu kuna kitu kikubwa. Umesimama mtihani, atakaye feli hapa hiyo imeisha. Ila na kujenga, na Mungu amekujenga. Anataka watu wote tusifeli, watu wote tufaulu. Jitahidi. Ila sema tu kwamba hapa tuna Mungu, sijui tumefungiwa uzi gani katika ufahamu. Tumeabudu huko kwenye makanisa ya kule, tulikuwa tunaonaga tu utoaji wa sadaka kwa kule tulikotoka, sio hapa. Hapa tunacheza eti mpaka mnajengwa, mpaka mjengwe, mpaka Mungu alete maono awapembeleze. Huo unakuwa ni utoaji huo. Mamtu ya kule inasima, yani kila mmoja wanatoa kwa mashindano. Mtu mmoja anaweza akasimama akasema kwamba na maana nanunua mabati ya kanisa zima, lingeza kama mimi natoa mifuko ya simenti 1000, li mtu limoja huko tulikotoka. Mimi nanunua gari ya mchungaji. Mamtu ya kule hatujayafikia kwenye kutoa, haijalisha yana Mungu, lakini kwenye utoaji yako salama. Sisi tuna uhakika tuna Mungu anaponya, mashaka yanatoka. Tujifunzeni basi hata kwa Ndarawa, alijilipua yeye mwenyewe. Huo ndio unatakiwa utoaji usimame kwa Mungu. Ukitoa bila ya kusukumwa unalipwa. Ametoa Jumapili hapa, Jumatano ikaingia message. Sio mpaka mnajengwa mwezi, yaani kila wiki mpaka wana ofisi waanze hivi. Yani, ni muundo gani tunaoipeleka imani? Ni muundo gani? Ni muundo gani?
Huo tunaligeuza hata kanisa, yaani mpaka Mungu anakuwa na wasiwasi na sisi, kama hajatujenga mara kwa mara, anatambua kabisa hawa hawatafanya. Sasa una roho gani ya utumishi? Alitoa kwa hiari, bila ya kupigiwa simu, bila ya kujengwa. Yeye alikaa akasema kwamba hapana, nifanye hiki. Hicho ndicho tunamuona huyu Joshua Kazinja alichukua suti, akaamka usiku wa manane, akasema kwamba hii siivai, hii naenda kuitoa sadaka suti. Na maana Mungu alimrudishia aliokota hela mnadani kwa huyu Mungu, ila baraka zinashindikana kwa sababu tukiambiwa tunaanza kujaji, unaanza kupiga mahesabu, unaanza kukumbuka kumbuka. Ndio maana jikuta hata kama unakuja kutoa sadaka yako umeichafua, kuna maneno yale unayoyajadili rohoni yanaenda na sadaka yako inaonekana ni chafu. Ila tuna Mungu, tuna Mungu. Nakwambia watumishi, tuna Mungu, tuna Mungu, tuna Mungu, tuna Mungu watumishi. Nakwambia watumishi, hebu naomba kwenye hili eneo la kumtumikia Mungu kwenye matoleo, tukifunguliwa hapo, baraka tumezifunga sisi. Ufunguo wa baraka unao wewe, ufunguo wa baraka uko ndani yako. Kila kitu Mungu alikiwekea kitu ndani. Hata mbegu ya miti iko ndani ya mbegu, kuna baraka ziko ndani yako. Ukifuata protokoli za matoleo kila siku, baraka utaziona kwenye maisha yako, zitakufuata, zitakufuata. Watu wenye uwezo wamewagusa Mungu. Hebu naomba haya msiyachukulie kama maneno ya ziada. Wewe mwenye kipato unajitambua, hebu tembea na Mungu kwa njia ya sadaka kwa uaminifu, bila ya kunung'unika, bila ya kuhesabu. Umuone huyu Mungu, huyu sio mwongo, huyu. Ila tunatoa sadaka mpaka umejifikiria, mpaka umejihoji. Ndio maana kuja kuitoa ile sadaka, yale mahojiano yako yamekuwa ni giza, inaenda mbele za Mungu na uchafu ile sadaka. Tujifunze kwa ndalawa. Hata kitu kile tunafundisha kumtumikia Mungu, kitu kinapotoka kwako kinaenda kwa mwingine, hicho kimerudi kwa Mungu. Mungu atatengeneza njia kukurudishia. Mkitambua kwenye vipato huku, mkajua kucheza na Mungu, hakika nawaambieni Mungu atawainua, Mungu atawafanya kuwa vichwa, Mungu atawafanya kuwa heri katika uso wa dunia. Mtauona wema wa Zumaridi, hamtapungukiwa. Mmeshindwa kumkaribisha Mungu kwenye mali zenu, hamwamini Mungu kwenye mali zenu. Akigusa vipato vyenu, mnakuwa mna mashaka, mnatoa kwa mashaka, na Mungu hapendaki kutembea na mtu mwenye mashaka, hapendaki. Anapenda kutembea na mtu mwenye imani. Ukiambiwa tu unatoa, si unaamini ni Mungu? Mungu anatambua atakurudishia wapi. Sasa Ndarawa salimpa mfalme gani? Sasa angalia, hela imetoka kwenye benki ikaingia kwenye benki nyingine. Huo ni uwezo wa Mungu. Tujifunze hata kwa haya.
Ila tunapofundisha hivi, waga ipo roho na yenyewe inakusogelea, inakwambia kwamba mtasumbuka mno. Wewe sikiliza tu, ukitoka hapa sujudu, nenda nyumbani. Yaani Mungu akikufunulia unaweza ukaitupa hata maiki. Zipo roho inakataa, inakwambia hakuna. Toa, inakwambia usitoe. Toa wewe utalaaniwa. Hakuna cha laana, wewe nyamaza, hakuna cha laana. Yaani ni roho, yaani roho inakusemesha, unadhani ni mawazo yako, ni roho inakupotosha. Mungu anakazana, toa wewe. Mungu anakazana, anaiona hiyo roho, anapambana na hiyo roho. Toa ili uishinde hiyo roho. Asiposema ile roho inakushinda. Mungu anaposema uishinde hiyo roho ya kushindana, Mungu amekwambia inainuka roho, au nadanganya? Hata kwenye maombi Mungu anasema omba, inainuka roho, inakwambia kwamba ulishakaomba mno, lala leo, utaamka kesho. Au nadanganya? Zipo. Sasa kama zipo kwenye maombi na kwenye sadaka zipo, inakwambia kwenye mwanga ulitoa. Kumbuka hata kwenye mwanga Mungu anaangalia. Tulia kwanza hapa, usikilizie watoe kwanza wengine. Tulia. Wewe ukumbuki kodi ya nyumba zimeisha, inakukumbusha kodi ya nyumba, ile roho. Wewe hujihurumi, bado umepanga kodi ya nyumba ikiisha, unasema kweli hamna kabisa. Yaani ya heri nimalize kodi ili nikae rohoni vizuri. Na maana umechenga, umetii sauti ya kodi, umeiacha sauti ya Mungu. Una shetani jinsi alivyo, anakaa kwenye mambo ya msingi ambayo unaona ni ya msingi, akikusemesha huwezi ukatoboa, anakaa pale. Nakwambia huyu Mungu tukifuata, na maana hakuna atakayesimama mbele yako tukifuata mtumishi wa Mungu, hata kama wakipinga. Na maana Mungu wetu Zumaridi atatoboa, atakutengenezea njia kwenye magumu. Mwachie Zumaridi, anatengeneza njia ambapo wewe umeshindwa. Huyu Mungu. Ila bado tuna mashaka, tuna mashaka. Hebu ondoa mashaka. Hebu naomba twende wote Ijumaa, twende wote kupokea kushika mkono, tutembee kabisa kwamba sasa hivi ile hisia kwamba sijui atakuja, ondoa. Amesema anakuja. Sasa tatizo limebaki kwetu. Anakuja, anatukutaje kwa muda wote ambao ametoka. Tujiandae, tupondeke, tujitakase, tutetemeke. Amina, haleluya. Tupange mambo mazuri, lakini pia tujipange mapema kabisa. Yaani ingependeza hiyo siku, yaani watu wote tumetulia. Yaani hiyo siku haitaki kuingiza kitu kingine. Yapangeni mambo yenu mapema. Unaweza ukawa umetulia hapa, simu yako umeiacha on, ukaisikia inatetemeka, ukanyanyuka, inakwambia hebu nenda chooni ukakojoa, halafu iangalie, unakuta bonge la message mzee. Unatoka kule umesha vurugwa, unakuja hapa yaani umevurugwa, unakaa hapa tayari umebeba hilo kupitia message. Funga. Yaani utaifungua simu yako umemaliza kupokea.
Naamini kila mmoja mmoja amelizia kabisa kwamba atafuata maelekezo ya nani? Ya mtawala. Na mfalme Zumaridi atubariki na amani tawale hiyo siku. Tunamaliza kupokea amani tawale. Lazima tutashinda kwa sababu Mungu wetu ameingilia kati. Tutashinda kwa vishindo vikubwa sana.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.